Tazama pale, wakati wa mimi na wewe kwenda kuzikwa umefika. Chukua hilo jembe, twende ukachimbe wewe mwenyewe kaburi lako.
Lakini ungejaribu kunisamehe mimi, mbona sina kosa lolote. Alafu siawezi hayo masharti unaonipa. Najizikaje mimi ikiwa sijafa? Naomba nisamehe sana kwa hili. Mimi nitafuata kila utakachokisema, lakini kwenye hili ni gumu sana kwa upande wangu.
Chukua jembe twende ukanizike na wewe ukajizike. Tukutane makaburini.
Inawezekana vipi wewe kuzikwa alafu urudi tena duniani?
Ndugu yangu, mimi sijui, kwa sababu inatakiwa nifuate masharti yote ambayo naambiwa nifuate. Na inaonekana hali yote inayoendelea mimi ndio chanzo na mimi ndio sababu, na sina jinsi, kwa sababu ukiangalia nimechoka, sina pa kukimbilia popote, na inabidi nitekeleze hii safari ya mimi kwenda mtoni. Kuhusiana na kurudi, niliambiwa na huyu maiti kuwa nikienda ataniambia njia ya kurudi.
Oya, chimba na kule hapo watu wawili watakae.
Oya nangu, sema nini? Mimi nashangaa kweli. Yaani haiwezekani mtu mzima mzima hazikwe. Anazikwa vipi? Eh? Au nyewe mnasemaje? Hili swala liko sawa kweli?
Haya ni maajabu ya mwaka. Ama kweli, tamaa mbele, mauti nyuma. Yote ya sababu ya ushirikina.
Hayo mambo ya kuhusu. Sisi tushapewa dili, tufanye dili tuondoke. Unachelewesha mzee. Tunakusubiri wewe, tusogeze sogeze kidogo. Dogo kasogeza. Wewe tu mwanangu, vipi?
Ila hii sio sawa kabisa.
Achana hayo mambo mwanangu.
Kwa hiyo sina namna kaka, acha niende. Basi sawa. Na kitu kingine inabidi tumfuate mtu muhimu sana. Mzee Msati ndio mhusika mkuu wa kutuzika sisi. Kwa hiyo acha hawa waendelee kuchimba kaburi, sisi twende.
Basi tufanye haraka haraka tuende.
Shikamoo.
Kuwa na wewe upate ya kwako. Nilijua tu usiku wa leo lazima utakuja. Alafu na wewe ungejifanya jeuri, kingeenda kukukuta kama hichi kinavyomkuta mwenzako leo. Haya, fanyeni haraka tukalimalize swala la mazishi. Twendeni.
Hii ndoto ina maana gani? Mbona inanitisha?
Marahaba. Na mgeni wangu atakuja leo. Nahitaji umpokee, utalala naye hapa.
Sawa,
Atakapofika nitakuja kukwambia.
hamna shida mzee. Huyu mzee ananifanya mimi ni mjinga, siwezi kukubaliana naye kwa hata mara moja. Yaani amlete mgeni wake hapa na kwa nilichokiota siwezi kukubali. Mimi sio wa kuishi hapa.